Ni mwaminifu na Mungu wetu huwa anakuja kwa wakati wake. Haleluya. Mimi huwa ninaambia Mungu asiache nijiongoze, asiache kama kanisa tujiongoze. Kwa hivyo Mungu wa uzima awabariki sana nyote kwa sababu ya kufika katika nyumba ya Mungu kwa wakati. Tumekuwa na ibada ya baraka, tumebarikiwa kutoka asubuhi, tumenenewa na sasa tumefikia wakati mwingine tutaweza kusikia neno la Mungu, kwa sababu ninaona tuna wageni wetu. Mungu awabariki na watende mema na azidi kuwatumisha na kile mnahitaji akawapa. Mimi ninaitwa Mchungaji John, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu na amekuwa pamoja nami. Mungu wa uzima awabariki. Naomba tuongezewe sauti hapo kwa monitor na tutaweza kubarikiwa na ujumbe ambao Bwana anatunenea siku ya leo unahusu dhamiri iliyo hai. Dhamiri iliyo hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri ambayo iliyo hai. Kwa Kiingereza tunasema live conscience. Live conscience, dhamiri. Na kila mtu anajua dhamiri ni nini. Haleluya. Si kila mtu ako na dhamiri. Si kila mtu ako na dhamiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo dhamiri ndio tunataka kuangalia, dhamiri ambayo iko hai, kwa sababu kuna watu wengi ambao dhamiri zao zimekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ninataka tusomewe neno la Mungu. Yule aliye na Biblia ya Kiswahili atusomee neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 3. Tusikie ujumbe wa malaika wa Mungu aliyetumwa na Yesu Kristo, ambaye tunajua kwamba ni Mungu alimpa ule ujumbe, akanena na kanisa la Sardi, yale makanisa saba yaliyokule Asia alipoandikiwa. Tusikie kanisa lile waliambiwaje. Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 1 hadi 3, tusomee pale.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kwa kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Amen. Mungu akubariki na Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefundishwa kuhusu dhamiri. Bwana Yesu awabariki. Kwa hivyo dhamiri ni hisia za mema na mabaya ambazo mtu huwa ako nazo. Unahisi hili ni njema, unalifanya. Unahisi hili ni baya, unaliepuka. Na dhamiri hii, hizo hisia ndio zinatusaidia kujua mema na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hizo ndizo zinatusaidia kufanya maamuzi ya kumfuata Mungu, kufanya maamuzi ya kuepuka mambo ambayo hayapendezi. Haleluya. Na pia inatusaidia katika wokovu, ndio inatusaidia kuepuka dhambi, ndio inatusaidia kuepuka hatari. Haleluya. Kabla ya hatari kutokea, uingie ndio ujipate katika hatari. Dhamiri yako ikiwa hai itaweza kukuonya, ikwambia hapo kuna hatari, usipite. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema hata mwenye hekima mahali kuna ubaya huwa anakimbia, huwa anaepuka, lakini mwenye dhambi yeye huwa anakimbia, anaingia kwenye ule ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule ambaye ameokoka, inakupasa na inanipasa dhamiri zetu ziwe hai. Haleluya. Sijui kama dhamiri yako iko hai. Kuna watu ambao dhamiri zao zilikufa kitambo na hawajui. Siku ya leo Bwana anataka kunena nasi, tuangalie dhamiri zetu ziwe hai. Haleluya.
Ili tuweze kuenenda katika uokovu, ili tukae vile Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie umuhimu wa dhamiri ya mtu ikiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri yako ikiwa hai, utafaidika namna gani? Wewe utakuwa na tofauti gani na yule mtu ambaye dhamiri yake haiko hai? Maana tumeona mwenye dhambi, dhamiri yake imekufa, ataingia katika uovu. Lakini yule ambayo amemjua Mungu, dhamiri ikiwa hai, anaepuka mabaya. Jambo la kwanza, dhamiri iliyo hai inatusaidia kuwa hai kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa hai kiroho. Unajua kuna watu ambao wanaitwa dead man walking, mtu ambaye amekufa na anatembea. Yule ni mtu ambaye dhamiri yake ilifanya nini? Dhamiri yake ambayo imekufa. Tumesoma Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 3 kuhusu kanisa la Sardi. Biblia inasema kanisa lile waliandikiwa, wakaambiwa ninajua matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu leo ametunenea, amesema anajua matendo yetu. Anauliza, kwa nini mtu akalie katika kiti chake? Kwa nini mtu aanze kuhukumu watu? Na hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hivi ambavyo Mungu ametunenea, ndivyo kanisa la Sardi walinenewa. Na Mungu anasema anachunguza moyo. Wale watu wakionekana, Biblia inasema ninajua sifa zako kwamba uko na jina, kwamba uko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaangalia lile kanisa, wanasema kule kuna Mungu, kule kuna miujiza, kule watu wanakombolewa, ukienda kule kuna uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaona zaidi ya vile wanadamu wanaona. Waliona kanisa lile limekamilika, kuna uhai kule, lakini Mungu aliona watu wamekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananena nasi siku ya leo. Kama kanisa linaweza onekana limekufa kwa sababu ya matendo ya lile kanisa, ni wewe na mimi tujiombee, tuambie Mungu atusaidie. Maandiko yanasema kanisa lile liliambiwa mkatubu, ninajua matendo yako. Haleluya. Na ili ukawa na ule uhai. Kama kanisa nzima linaonekana linaweza kufa, na kanisa likifa hakuna uhai unaweza onekana pale. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yanatendeka kwa kanisa, unadhania watu wako na Mungu na kumbe kunaonekana pale watu walikufa kitambo. Mungu asaidie kanisa lake siku ya leo. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuwe na uhai, tuenende katika uhai wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu kama dhamiri ya mtu imekufa, hawezi jua. Katika kanisa lile kulikuwa na watu ambao wamekufa kiroho, lakini wao wakijiangalia wanaona ni wakamilifu. Mungu akiangalia anaona mtu amekufa. Siku ya leo siombee moyo wako, ambia Mungu akukumbuke. Usiwe wewe ni mtu aliyekufa, lakini wewe unaona uko hai. Wewe watu wanasema umeokoka, lakini Mungu akiangalia anaona mtu aliyekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo Mungu aturejeshe uhai. Haleluya. Na dhamiri pia inatusaidia kujua tunapofanya dhambi. Inatusaidia kuepuka makosa, dhamiri ikiwa hai. Kuna makosa mengi mtu utajipata umefanya. Utajuaje kwamba haya ni makosa, hizi ni dhambi? Ni lazima dhamiri ya mtu ikuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie mfano wa mtu anaitwa Daudi. Mambo ya Nyakati, First Chronicles 21 verse 8. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa 8. Biblia inasema shetani alimuongoza Daudi akawahesabu watu. Akaambia mpaka jemedari Joab, ingia katika Israeli kote uende uwahesabu watu. Na haikuwa kusudi ya mtu watu wake wahesabiwe. Daudi akahesabu watu. Alipowahesabu, Biblia inasema dhamiri yake ikamchoma, moyo wake ukamwambia nimekosa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata alipotokuwa na mtumishi wa Mungu alinyenyekea akasema nimekosa, kwa sababu dhamiri yake ilikuwa hai. Haleluya. Unajua kuna watu wanafanya dhambi na hata hawajali. Mtu atafanya kitu ambacho hakipendezi Mungu, lakini mtu hata asikii kama amefanya dhambi. Sijui kama umeona watu kama wale. Hata mtu anaweza kukutukana, Akutukane halafu ifike ni wakati wa kuomba anaanza kuomba. Hata haoni kama amefanya kitu. Yule ni mtu ambaye dhamiri yake imekufa. Siku ya leo dhamiri zetu ziwe hai, tujue tunapokosa na tutaweza kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli wa kwanza 24 mstari wa 4 hadi wa 6. Samueli wa kwanza 24 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema moyo wa Daudi ulimchoma ambapo alifikia Sauli. Mnajua Sauli? Sauli alikuwa ni mfalme ambao tumekumbushwa siku ya leo, alichaguliwa na wanadamu. Haleluya. Na alipochaguliwa na wanadamu, mtu ambaye anachaguliwa na wanadamu hafurahishwi na watu wengine wanapoinuka, hafurahishwi na watu wengine wanapobarikiwa. Akakasirishwa na Daudi kwamba Daudi ameinuka, na akapanga kumuua, akamuinda usiku na mchana. Siku moja Sauli akiwa mahali amelala na jeshi lake wamelala, Daudi akafika pale na majeshi yake. Walipofika pale, wale waliomzingira wakamwambia, siku ya leo ndiyo hii, Mungu ameleta adui mikononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ukiona adui yako ako hapo amelala na umeshika mkuki, utamfanyia nini? Tusemezane jamani, hebu uliza mwenzako atafanya nini? Adui yako amekukimbiza, amekutesa, amekupangia kukuua, ndio huyo umempata amelala, hajisikii, waliomzingira hawajisikii, utafanya nini? Wewe watu walimwambia sasa Bwana amemkabidhi mikononi mwako, ndio huyu. Malizana naye, malizie. Bwana Yesu apewe sifa. Na Daudi, Biblia inasema aliweza kujiuliza namna gani, nitawezaje kugusa mtu ambaye amepakwa mafuta na Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Nitawezaje? Daudi badala ya kumuua Sauli na ako pale, alikata upindo wa vazi lake, akakata nguo lake, akabeba kipande. Na Biblia inasema hapo moyo wake ulimchoma. Sio kumuua, kukata nguo ya mtu ambaye amepakwa mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ni watu wangapi tuko nao wanaheshimu mafuta ya Mungu, wanaheshimu watumishi wa Mungu, wanaheshimu watu waliotiliwa mafuta? Watu hawajali, dhamiri za watu zimekufa. Ukiona wewe unaanza kutukana watu, ukiona wewe hata viongozi hauheshimu, ukiona wewe hauheshimu waliopakwa mafuta, jua dhamiri yako imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, Daudi alisema hapana, nimekosa sana kukata tu nguo. Na sisi mpendwa, ni vizuri dhamiri ziwe hai, tusije tukasikia watu wanalaani wafalme. Hata katika taifa letu nimesikia watu wanaita wafalme, wanaita viongozi, wanawaita majina ya kila aina. Na wewe ambao umeokoka utamuita yale majina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusiige watu wa dunia. Ukisikia mtu anatukana mfalme, usiwe mmoja wa kumtukana. Wewe jua umeokoka. Ukisikia watu wanainukia watumishi wa Mungu waliopakwa, wewe usije nao ukawamuinukia. Bwana Yesu apewe sifa. Simama imara, kesha na useme mimi ninajijua, unless dhamiri yako ilikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama umekuwa ukimuita majina, umeinukia watumishi, omba siku ya leo, ambia Mungu akusaidie dhamiri yako iwe hai, na utaona hautakuwa unafanya yale. Mtu ambaye dhamiri yake imekufa ni kama huyu anaitwa Shimei. Samueli wa pili 16 mstari wa 5 hadi wa 8. Angalia Samueli wa pili 16 mstari wa 5 hadi wa 8. Shimei alikuwa anapitia kwa mlima upande ule mwingine. Daudi na watu wake wako pale chini. Shimei alikuwa anakunguta mavumbi, anawatupia mawe, anamtukana, anasema mfalme wewe, wewe ambao umemwaga damu wewe. Akamuita majina sana. Mtu ambaye dhamiri yake imekufa anatukanana bila kujali. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kuna watu wanatukanana kimoyomoyo. Unaona mtu kwa sababu hawezi kukupiga, anaongea maneno na usikia anafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wake wengine wakikosana na mume, ananena tu maneno anamtukana kimoyomoyo. Wewe unasikia tu mtu anang'una maneno na hujui anasema nini? Kwa sababu dhamiri ya mtu imekufa. Mungu atusaidie tusiwe hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama mtu amekutukana usimtukane. Kama mtu amekupiga kofi hili, mpatie shavu hilo lingine. Ndio Biblia inasema dhamiri ziwe hai, tujue kwamba sisi kazi yetu si kunena maneno yasiyofaa, ni kunena maneno ambayo yanamfurahisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Na pia inasaidia viongozi, inazuia dhuluma, dhamiri iliyo hai inazuia ukatili, hasa viongozi. Ukiwa kiongozi, dhamiri yako inahitaji kuwa hai. Jiangalie wewe ukiwa kiongozi, na ninajua kila mtu hapa ni kiongozi. Kwanza wewe ni kiongozi wako mwenyewe, labda wewe ni kiongozi wa kanisa, nyumbani wewe ni kiongozi, wewe ni firstborn. Haleluya. Dhamiri itakusaidiaje? Utaweza kujua mambo yanayofaa. Tuangalie Samueli wa pili 23 mstari wa 15 hadi 17. Samueli wa pili 23 15 hadi 17 inazungumzia kuhusu Daudi. Daudi kwa sababu alikuwa anaongoza watu wa Mungu vitani, ilifikia mahali akahisi kiu. Niliwaambia siku nyingine hapa, maji baridi yako na ladha yake, yako na utamu. Na mimi niliwaambia wakati umefungiwa usikunywe baridi. Kuna wakati nilikuwa nimefungiwa na niliwaambia sikuwa nafurahia. Lakini Mungu amenikumbuka, leo ninaweza kunywa maji baridi. Daudi akatamani maji ya kisima cha Bethlehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yalikuwa mbali. Sauli na watu wake walikuwa kule. Au maadui wao walikuwa wamekaa kule, wamekita kambi kule. Akatamani yale maji. Unajua wewe ukiweza hamia mahali kuna maji. Kuna maji wewe huo unakunywa unasikia hapo na chumvi. Unasikia hata hayakati kiu. Labda mahali walikuwa kukuwa na maji mazuri. Akatamani akasema, oh, laiti ningepata mtu ataniletea maji kutoka kisima cha Bethlehemu. Alafu kukawa na majeshi watatu. Walikuwa ni majemedari ambao walikuwa wanaitwa the three mighty men. Walikuwa ni the famous three, watu ambao walikuwa na ujasiri. Biblia inasema waliingia katika kambi, maadui wakiwa pale wakajipenyeza. Unaona, ni watu watatu tu wanapitia katikati ya maadui, wakaenda na wakachota maji, wakaenda na wakachota maji na wakaletea Daudi. Daudi aliwaangalia akasema, haya maji siwezi kunywa. Alipiga hesabu akasema, hao watu wameenda, nikikunywa hii maji ni kama kunywa damu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wamehatarisha maisha. Ni viongozi wangapi tuko nao siku ya leo dhamiri ziko hai? Wanaangalia watu, wanaona huyu mtu amehatarisha maisha, wanamwambia hapana, wanamwambia hapana, hata sadaka zake. Biblia inasema Daudi hakunywa maji, alichukua akamimina mbele za Bwana, akatoa ikiwa sadaka mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kujitoa kwingine mfalme anafaa kuangalia. Hata wafalme ambao tuko nao, hatufai kufinyilia watu, tuguzwe na maisha ya watu. Sisi viongozi kanisani, tuguzwe na maisha ya watu. Hata kusukuma mtu, hata kusukuma mtu mpaka mwisho. Na Mungu alisaidia sana nisiwasukume. Nisiwe nitawasukuma hapa, toa. Ninakwambia toa nguo, ninakwambia toa kiatu, ninakwambia toa hiki. Wacha kutoa kule kutoke kwa moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitakuhimiza tolea Mungu matoleo kama fungu la 10. Kama ni mavuno, niliona watu wanaleta mavuno, ni mazuri, atajenga kazi ya Mungu. Kama ni sadaka leta. Ukiwa uko na dhabihu ya shukurani, unaona kwamba hautatoa ya mdomo, wewe kuja utolee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mlango unataka kufunga, wewe kuja ufunge. Isiwe unasema kwamba matoleo yamekuwa mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na ile moyo wa kuhurumia watu. Tusione watu wanahatarisha maisha na sisi tuko pale tunafurahia. Hata tuliona mfano mwema wa mtumishi wa Mungu Elisha. Wakati mtu Naamani aliponywa, alipoingia pale akatoka baada ya kuingia mara 7, akatoka ngozi yake ikiwa kama ya mtoto, hata alikataa sadaka zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali tunafika pale, hata Bwana umeona wakati mwingine. Kuna wakati mimi nilienda kutoa sadaka, Bwana akaniambia hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ninaona umetoa sadaka. Nilimwambia wewe ukiweza Mungu akikwambia umetoa sadaka za kutosha unaweza ichukua, akikwambia uchukue. Mimi nilimwambia Bwana hapana. Wacha hiyo ikuwe ya hazina. Hata Mungu wetu tunapomtolea si kwamba haoni. Ukitoa sadaka yako itakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tuangalie hivyo, tusije tukawa watu wa kufinyilia wengine, tunaguzwa na maisha yao. Unajua kuna watu kazi yao ni kutake advantage. Akiona mtu ako na kitu, anajua sasa nitakuwa ninaenda huko. Kama ni mtumishi wa Mungu, anajua mahali mtu amefuga kuku wengi. Atakuwa anaenda kutembea pale.
Anaona tu ng'ombe ambarikiwa na maziwa. Ikifika ni kwenda kwa mtu mwingine ambaye hana kitu hata waye enda. Tusikue hivyo. Mungu atusaidie sana. Tunaguzwa na mioyo ya watu, hata kama mtu amejitolea namna gani, tunaguzwa na mioyo ya watu. Pia dhamiri iliyo hai inatusaidia kuhurumia. Unaguzwa na maisha ya mtu. Ukiona yeye hauguzwi na maisha ya mtu, hauhurumii watu, labda dhamiri yako ilikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mtu mhurumie. Yesu alihubiria watu siku tatu, watu walikuwa fasting na si hawakuwa wamepanga, walikuwa wanafuata Bwana Yesu, walikuwa wanatarajia mikate. Hawakupoa kitu, hawakuwa na chakula, labda wale walibeba viliisha. Siku ya tatu ilipoisha, Yesu akawaambia tumemaliza crusade, tumemaliza kesha, tumemaliza. Angalia katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 32. Aliguzwa na hao watu, akaambia wanafunzi, wapeni kitu. Sitaki hao watu ni watume njiani waende hivyo bila chakula, wanaweza zimia njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus was compassionate on them. He had compassion. Aliwahurumia, na sisi tuwe watu wa kuhurumia. Alisema watazimia njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia wanafunzi, simuwapatie kitu. Na mimi ninaguswa na mioyo yenu, ninaguswa na maisha yenu, ninawaombea msizimie njiani. Mungu awakumbuke katika safari ya imani, azidi kuwapa nguvu, awape chakula na awape na maji. Na ukweli ni kwamba aliambia wanafunzi wapeni kitu. Wanafunzi hawangeweza kuwapatia. Wakaulizwa mko na nini? Wakasema kuna kijana ako na mikate hapa, ana mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema leteni, akashukuru Mungu, akafanya miujiza kusudi watu wake wasije wakazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi mpendwa, tumuige, tuwe na huruma, tusaidie watu, tuguzwe na maisha yao. Biblia inasema happy are those who are merciful on others, for God will be merciful on them. Tukihurumia wengine, Mungu atatuhurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo dhamiri inatusaidia sana. Angalia hata watu waliokuwa na ukoma, Wafalme wa Pili 7:9. Wafalme wa Pili sura ya 7:9. Mnajua habari ya watu wanne walikuwa na ukoma wakafukuzwa nje ya mji. Unajua ukoma ule ulikuwa ni kama corona. Mnajua corona. Sasa hivi mmesikia Ebola. Mtu akigonjeka hata madaktari hawamkaribii. Lazima ujifunge vizuri, na hata wakijifunga wanaambukizwa. Kwa hivyo mtu angegonjeka alikuwa anaambiwa enda huko nje ya jiji. Na ndio unaona hata wale 10 waliotakaswa na Yesu Kristo, Biblia inasema mtu mwenye ukoma ni mtu ambaye ako na uchafu. Ni kutakaswa, huwa anatakaswa hata sio kuponywa. Yesu aliwaambia aje? Endeni kwa kuhani aende awaangalie kama mshatakaswa. Na Biblia inasema walipokuwa njiani wakagundua wamepona, mmoja akarudi kushukuru Yesu. Na hao wanne walipotumwa nje ya jiji, Biblia inasema wakaambiana, maana kuna njaa, twende tu kwa Wasuriata, twende kwa maadui, labda watatuhurumia, watupee chakula, tumefukuzwa kwetu, na wakitua ni sawa. Mwisho sisi ni watu ambao tutakufa kwa njaa, na tukienda watuue. Hakuna kifo mara mbili, tukufe mara moja. Biblia inasema walipochukua hatua, wanaenda kuingia kule kwa Wasuriata, Mungu akawaongeza sauti. Jeshi la Wasuriata wakasikia ni jeshi kubwa, wakasema tumevamiwa, wakakimbia. Na walipokuwa wanakimbia, wakaacha vitu vyao, wakaacha mali yao, wakaacha hata wanyama wao, fedha na dhahabu. Watu wakafika, hawakupata mtu. Wakasema ni kukula na kunywa, na wakakula wakakunywa wakafurahia. Watu ambao wako na ukoma wakaanza kuchukua ile mali, wanaenda wanaficha kando. Mtu anasema mimi ni mzuri sana, nitaenda kuficha, huu ni utajiri. Walipokuwa wanafanya hivyo, dhamiri zao zilikuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri ya mtu na iwe hai hapa. Wakaambiana hatufanyi vizuri, hii ni siku ya wokovu wa Bwana, tusinyamaze, twende katika mji. Wakaenda wakakuta mabawabu, walikuta watchman, kwa sababu walikuwa wamefukuzwa kwa geta, wangeingia. Wakawaambia ile habari njema, wakapeana habari mpaka ikachunguzwa. Wakaenda mpaka wakafanya upelelezi, wakakuta ni ukweli, wanasema ukweli, ndio wakaenda wakapata chakula kile na wakakula. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri ya mtu ikiwa hai, hautaachilia watu wa Mungu, hautaachilia familia yako. Unaona mtu anapata watoto hata hajui wako wapi. Dhamiri ya mtu imekufa, hahurumii.
watoto wake, watu wahurumii waume zao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu ambao dhamiri yake imekufa. Siku ya leo kama umejikuta hauhurumii watu, huenda dhamiri yako imekufa. Mungu atusaidie dhamiri zetu ziwe hai. Tunajua tunafanya mabaya, tunafanya mazuri. Mungu akitukumbuka, tunakumbuka wengine. Haleluya. Hata vitu ambavyo tunakula. Bwana Yesu, kuna watu ambao wanakula maji akijatangulia kumkula. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna vitu vinaweza kula mwanadamu, lakini mtu mwingine anavikula kabla hajamwanzia. Wewe unakula kila kitu, hebu uliza jirani yako kama wewe unakula kitu. Usiwe wewe hata simba mkipatana na simba umtangulie umuue, utamkula. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe hivyo. Kula na kunywa ni dhamiri zilizo hai. Angalia Matendo ya Mitume 10 mstari wa 11 hadi 14. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 11 hadi 14. Petro alikuwa pale baada ya kwamba sasa atakula, akajiuliza atakula nini sasa? Akaona kitu kimekuja, akaona wanyama wamewekwa mahali wametoka angani, akasikia sauti inamuita Petro, ushike ukishike kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ni maono alionyeshwa. Kwa maono huwa unakula nini? Kwa ndoto zako huwa unakula nini? Unajua vitu ambazo tunaona kwa ndoto na maono ni maisha yetu, inatuonyesha. Kwa sababu mtu wa ndani ndio huwa anaona. Akaona vitu vingine, wanyama ambao sio safi. Unajua watu siku hizi huwa wanaulizana, wewe huwa unakula nguruwe? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inazungumzia clean and unclean animals. Hata wakati wa kuingia Sabina, Nuhu aliambiwa wanyama saba, wawili wawili saba walio safi na wanyama wawili ambao sio safi. Wale safi waliingia wengi, wale sio safi waliingia tu wawili wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe huwa unakula nini? Unajua watu wanakula mpaka nyoka. Unashangaa mtu anachinjaje? Chura watu wanakula. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila kitu. Petro akamwambia Bwana, unajua mimi sijakula kitu kilicho najisi. Mtu wa Mungu hapaswi kukula hata kitu kimekufa. Haleluya. Hapaswi kula kitu kimekufa ama kitu kimeuawa na mnyama. Biblia inasema haya mambo. Hapaswi kunywa damu. Ati unakula damu, haupaswi. Na watu saa hiyo kukiwa na mutura, inaitwa mutura ya damu. Watu wanagonga kugonga. Unakula uhai wa kitu, wa kiumbe, na uhai ni wa Mungu. Biblia inasema ukichinja kitu, damu ifunike pale, ule ni uhai. Uhai ni wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambavyo tunakula, tuangalie tusikule vitu najisi. Sio ukipata watu wanakula kitu na wewe unakula. Utakula vitu ambavyo havistahili. Mungu atakasirishwa na wewe. Utajuaje kitu ambacho ni safi cha kukula? Tutajuaje? Biblia inasema tukipokea kwa shukrani. Kwa shukrani. Lakini ni kila kitu. Sio kila kitu. Ati sasa unaona mtu nilisikia mtu mwingine alikuwa ameenda katika mataifa mengine, sijui kama ni huko Uchina. Unajua Wachina wanakula kitu. Alienda na mbwa wake pet. Mnajua pet? Kuna mtu ameweka pet nyumbani. Akaenda akafika huko. Na unajua wanapenda pet, huyu mbwa ambaye ako na manyoya nyoya. Akafika pale akaenda akaketi vizuri. Alafu sasa anagojea pale aletewe chakula. Alipoletewa chakula akasikia ni kitamu. Umeona mpaka mtu anakula mpaka anaramba vidole kwa sababu kitu ni kitamu sana. Alafu sasa akalipa bili. Ikafikia wakati wa kuondoka. Akaambiwa nisaidiani pet. Maana alipofika pale aliona mtu ameshika peti wake, akachukua yule mbwa akapita naye akadhania anaenda kuwekewa pale kwa uwanja. Alafu sasa alipouliza mbwa wake akaambiwa sasa ushamkula. Akasema aje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kule mtu anaenda na kile anapikiwa, na wewe utakula nini? Watu wamekula vitu vingi siku hizi. Mungu atusaidie sana. Kile ambacho tunapaswa kukula, tunapokea kwa shukurani, lazima pia kiwe kimetakaswa neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tukile. Pale utapata katika kitabu cha Timotheo. Timotheo ndivyo inasema hivyo. Niangalie pale katika Timotheo, msiseme ninawakataza kula vitu. Hata watu wanakula panya. Oh. Na Mungu atusaidie sana na atulinde. Unajua mimi nikiwa kuna wakati mimi nimewaliwa na panya kwa miguu. Yao ni mapepo wabaya. Nilisikia tu mguu yangu kitu pale, nikaumwa kwa vidole. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbe ni mapepo yanaandama watu.
Kuna watu wanakula vitu kama havijatangulia kuwala. Tusikule kila kitu. Ati wacha nionje vile hiyo kitu ina taste. We utakula vitu ambavyo havifai. First Timothy pale chapter 4. First Timothy chapter 4. Niangalilie hapo ni wapi nasema kile ambacho tunakula kiwe kimetakaswa. First Timothy chapter 4 verse 4 inasema, "For every creature of God is good and nothing to be refused if it be received with thanksgiving." Verse 5, "For it is sanctified by the word of God and prayer." Nani atasomea kwa Kiswahili? Mseme nimetumia kizungu kingi. First Timothy chapter 4 verse 4 to 5.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Yes. Amen, amen. Kimetakaswa kwa shukrani na kwa neno la Mungu. Na wewe enda uangalie Biblia yako. Kama mnazozana kuhusu nguruwe, angalia kama nguruwe imetakaswa neno la Mungu iliwe. Angalia huyo panya, angalia huyo mbwa watu wanakula. Unajua kitu ambacho hakijakatwa miguu, Biblia inasema kisiliwe. Kuna wanyama unajua hawajakatwa kwato zao, hawafai kuliwa, si mnajua hivyo? Kwani hamjawahi soma hapo? Na wale ambao hawacheui, ukiona kwa mfano ng'ombe anakula nyasi, anakula tu anaweka kwa tumbo. Ako na tumbo nne. Wasomi wanasema hivyo. Akilala huwa unaona anatafuna kila wakati. Hiyo huwa anavuta tena hicho chakula sasa anakitafuna. Hiyo ndio kucheua, chewing cud. Bwana Yesu apewe sifa. Wale Biblia inasema tukule. Punda huwa anafanya hivyo. Na watu wameanza kukula. Endeni muangalie hapo. Labda mnakula hizo vitu. Watu dhamiri zao zimekufa, wanakula kila kitu. Na kuombea dhamiri ikiwe hai. Ukisikia dhamiri yako inakwambia usikule, acha kukula. Labda inakuonya kwa sababu hakijatakaswa na neno la Mungu. Dhamiri iliyo hai inasaidia kuepuka kiburi. Kiburi, kujiona. Kwa mfano Matendo ya Mitume 14 mstari wa 14, Jumapili tuliona Paulo na Barnaba walipoponya kiwete, Biblia inasema kuhani wa eneo lile alileta ng'ombe akasema tuchinjie, hawa ni miungu. Tuliona sisi ni miungu pia. Sasa kurudia pale. Na wale walirarua mpaka mavazi wakasema sisi tu ni wanadamu. Walikuwa na dhamiri iliyo hai. Watu wengi wameabudiwa na watu, wamekalia katika kiti cha Mungu kwa sababu dhamiri zimekufa. Mtu anakwambia wewe ni mtu mzuri, wewe unaimba vizuri, hakuna kama wewe. Na wewe unasema sikieni, sikieni sifa zangu. Sasa wewe unachukua nafasi ya Mungu. Wale ni watu dhamiri zimekufa. Tuangalie watu waliojiinua kwa kiburi, Mungu aliwaangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Luka 17 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Luka 17 mstari wa 10. Wakati umefanya kazi, wakati umehubiri, watu wamebarikiwa. Wakati umeombea mgonjwa amepona. Usije ukasema kwamba ndio umefanya haya mambo. Unafaa kusema sisi ni mitume ambao hawafai. Sisi tu ni watumwa. Tumefanya kazi zetu. We are unworthy servant. We have just done a servant duty. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inauliza, ni nani hata yako na umeajiri mtu, uko na mtumwa wako umemwajiri pale. Akikuja akuletee chakula ukule na ukunywe. Amepika chapati vizuri, amekuwekea nyama pale, amekunavya mkono, wewe unaanza kukula. Wewe unamwambia kaa chini ukule. Ni Biblia inauliza hapo katika hiyo Luka 17:10. Au mwambie ataweka ukule. Hata umuulize kama ulikula, wewe unamwambia enda na wewe ukapike yako. Hata humwambia asanti. Na sisi tunataka tuambie asanti kwa nini? Tumefanya tu kazi yetu. Na sisi Biblia inasema tunanyenyekea. Dhamiri ziwe hai. Tunajua tumetenda ilivyo kazi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Inatutenganisha na maamuzi ya umati. Dhamiri yako ikiwa hai, hautafanya watu kitu kwa sababu watu wanafanya.
Tumeona hautakula vyakula juu watu wanakula, hautakunywa vitu kwa sababu watu wanakunywa. Mimi kuna mahali tumeenda tukaingia katika mkahawa, watu wakachukua wakaisha mpaka pombe. Unajua kuna mikahawa hii mikubwa, kuna pombe kule, kuna soda. Sasa tulikuwa tumeenda watu wengi, ni mahali mimi sijui, tukaingia pale na ni usiku, tumetafuta kwa kulala. Niliona watu wameleta pombe wakaweka pale, hata wakaleta na Del Monte wakasema nyinyi mtakunywa hii. Tulikuwa tu vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamimina wakaanza kukunywa. Tulikuwa na mtu mmoja alikuwa pale. Huyo dada akasema hata mimi leo wacha nionje hiki kileo kina ladha ya aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wacha tu kuonja. Mimi nilikuwa ninauliza nitamaliza Del Monte yangu saa ngapi nitoke huko. Maana tu harufu yenyewe anga ninasikia sifai kuwa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri yako ikiwa hai, hautaingia mahali kwa sababu watu wanaingia. Hautaongea mambo kwa sababu watu wanaongea, unakaa kando. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Yusufu, Rubeni na Juda katika Mwanzo 37. Angalia 37. Yusufu ameota ndoto, amedharauliwa na ndugu zake. Wameanza kusema huyu mtu anasema tutamwinamia. Baba anampenda kutuliko. Wakaona ndio huyu anakuja kutuletea chakula, wakasema huyu ni mtoto, huyu tutamuua. Watu wangapi? Watu 11 wakasema huyu kijana tutamuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wamezaliwa watu mmoja na wanauliza nafasi waue mtu. Nimesikia rafiki yangu anaongea na mtu. Anaongea kutoka kule majuu, amepanda ndege akaenda. Nikamwambia sana, piga simu kwa mara saa hiyo nyingine hapo pale. Nikamwambia uko na mtu mzuri. Huyo ni baba yako mkubwa, sio baba yako. Akaniambia lakini akaambia ni huyo mmoja. Hao wengine ni yule ambaye akiona mtu ako na bunduki ananitafuta, atamleta huyu mtu wake mmoja. Yesu apewe sifa. Watu ambao kufa, hata ndugu yake wazaliwa pamoja na wata hivi tu. Na Biblia inasema alikuwa na mtoto alikufa. Alikuwa na mtoto alafu aende ajifiche kwa siri, amtoe, amfikishie baba yake. Alijua ataulizwa, wewe firstborn, ndugu yake yako wapi? Alikuwa amefundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye dhamiri yake akaacha iwe hai. Tunafundishwa na sisi dhamiri ziwe hai. Tuangalie mtu mwingine Juda. Tunasema Jesus Christ is the Lion of Judah. Kwa nini akajitanisha na kabila ya Yuda? Simba wa Yuda, nani kama yeye? Yuda na yeye akaona sasa watu wanakuja kwa sababu ako na dhamiri iliyo hai, na ndio unaona Yesu Kristo anatokana na ule ukoo, akasema tusimwage damu ya nini, itatufaa nini? Situmuze huyu ndugu yetu kuliko tumuue. Bwana Yesu apewe sifa. Genesis 37:26 to 27 akasema hakuna faida, na hivyo ndivyo Yakobo nani Yusufu hakuuawa kwa sababu kulikuwa na watu dhamiri zilizo hai. Unaona watu wanauana ovyo siku hizi, mtu anachinja mwingine, baba anaua mama, mambo kama yale hata si mambo mazuri. Ni watu dhamiri zao zilikufa, hawaoni chochote, hata wanasema ni unyama. Hata wanyama hawawezi fanya mambo ambayo watu wanasema ni unyama. Niliona mnyama mbwa ameokoa mtoto, mbwa anaokoa mtoto, lakini mtu anatupa. Sasa unasema huo ni unyama na mnyama sasa utasema mnyama amekuwa na ubinadamu. Mungu atusaidie sana, hata tusishindwe na wanyama, dhamiri zetu ziwe hai. Pilato, wakati Yesu alienda kusulubiwa, mkewe alikuwa na dhamiri iliyo hai, aliteseka kwa ndoto. Ndoto ambazo unaota, ukiota ukikula vitu havifai. Tumeona dhamiri yako, unaambiwa dhamiri yako imekufa. Yeye aliteseka sana, na Yesu Kristo alipoenda kukatiwa shauri, Na ukitajwa kanyika kubali. Na baada ya kumbe mtu ni mzuri. Pilato na yeye ameonywa hata kama alizungumza sana. Umesikia watu siku hizi wanapofanya siasa wanasema hivyo, mambo ni hivyo. Mmesema yeye imani. Mmesema yeye anaendelea kutawala. Hata siasa hazijaanza saa hii. Pilato aliuliza, mmesemaje? Tufungue nani? Yesu Kristo ama mfungwa? Alikuwa anaitwa Baraba. Baraba, tunataka Baraba. Siasa hazijaanza saa hii. Pilato anaangalia huyu mtu hana dhambi, akajua ni wivu, ni husuda tu, wamemwonea wivu. Alinawa mkono, alisema leteni maji. Mtu aliye dhamiri zilizo hai hataki kufuatwa na damu ya watu. Na sisi wapendwa, dhamiri ziwe hai, tusifuatwe na damu za watu. Akasema damu ya huyu mtu arudie na watoto wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Alinawa mkono. Tumeona hapa tukaambiwa mambo ambayo tunafanya tunaweza beba. Hata ukiona mwizi amekamatwa na wewe ninaombea waokoke. Usiwe kama amesumbua sana. Hata kama kwa mpige. Akiona umeshirikiana kusema, hata unafanya Yesu apewe sifa, dhamiri zetu ziwe hai, zije kumwaga damu. Kwa hivyo nasaidia kutenga maamuzi ya watu. Na inatuongoza kutubu. Dhamiri zilizo hai zinatuongoza kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu siku hizi watu. Asubuhi tumekuwa tusijione. Mtu anaangalia wewe haufai kutubu. Unaangalia wengine ndio wenye dhambi. Hakuna mwema. Yesu Kristo aliye mwema. Siku moja alimwendea akamuuliza mwalimu mwema. Nifanye nini urithi ufalme wa Yesu? Akamwambia, ngoja, ngoja, unaniita mwema? Nani mwema? Sasa mtu akamwambia ni mbaya. Akasema hapana, amenitukana. Hakuna mzuri. Yesu akasema hakuna mzuri ila Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bwana, Petro alipomkana Bwana, alianza 26 75 na 26 75. Yesu alimwambia, Petro alikuwa jasiri. Yesu, mimi niko tayari kwenda nao mpaka kusulubiwa. Yesu akamwambia, mimi nakujua. Kabla jimbi hajawika utanikana mara tatu. Akamkana ya kwanza, tunajua hiyo habari. Akamkana mara ya pili na ya tatu. Na Biblia inasema Yesu akamtazama, akakumbuka, alilia sana. Wewe wakati uliokoka, hata ulikuwa unaangalia usikanyange mdudu kwa barabara. Hautaki kufanya dhambi, unatembea aste aste. Wewe ukitukana mtu utatubu siku mzima. Kuna mtumishi mmoja aliniambia kuhusu mtoto wake, akikosa tu anatubu sana. Ndugu yake mmoja alisikia akiomba msamaha, akamwambia imetosha, umetubu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia mtu hafai kutubu sana. Wewe unatubu mara ngapi? Tunaona tumefaa. Wewe tutubu. Tukue na ile toba. Ukisikia ni wakati wa kuomba msamaha, omba. Tutubu kwa dhambi ambazo tunajua na ambazo hatujui. Tunafanya dhambi zingine kwa kukusudia. Unajua kuna dhambi zingine usipofanya kitu ni dhambi, zingine ukifanya ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano hata twende hata mahakamani. Mahakamani kama ulionekana ulikuwa mahali kunafanywa uhalifu, alafu ukataa kutoa ushahidi, unajua unaweza fungwa. Unaambiwa umekataa kusema ukweli. Hata Biblia inasema tukubali kusema ukweli. Hizo ni dhambi za kukataa kufanya na zingine za kufanya. Tutubu. Alilia sana, alilia sana. Oh, nimemkana Yesu Kristo. Tuangalie hata Yuda. Mnajua habari ya Yuda Iskariote? Yeye alimsaliti. Na Yesu akasema msaliti ako pamoja na mimi na niliwachagua wote. Kile ninafurahia walitembea na Bwana Yesu. Petro dhamiri ilikuwa hai. Hata alipomsaliti, alipomkana anatubu. Yuda pia walitembea na Yesu. Hawezi tembea na Yesu Kristo na dhamiri yako hiyo imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambao umeokoka unajiita mwokovu, dhamiri yako na iwe hai, maana unamfuata Yesu, umekaa na yeye, ako ndani yako. Huyu Yuda alienda akaambiwa nitakupatia fedha shilingi 30, inaitwa wanaziita shekeli 30. Akapatiwa.
Na akasema mimi nitambusu. Na Biblia inasema alienda Yesu akamuuliza wewe. Alienda akamsalimia, akamuuliza ni wewe unasaliti mwana wa Mungu kwa busu. Tuangalie marafiki zetu. Mmoja anakubusu. Hata watu mmoja marafiki wana kukumbatia. Na hapo sio tunaangalia hapo. Yudasi maana alitembea na Yesu, dhamiri yake ikamchoma. Ikamchoma, ikamwambia umekosa. Akachukua zile fedha akarudishia makuhani. Na tuseme yale makuhani kwamba hata wao hawakuwa wanajua Mungu, wanajua sheria inasemaje, lakini dhamiri zao zimekufa. Walimsaliti mwana wa Mungu, dhamiri zimekufa. Walifuata tu sheria. Kuna watu siku ya leo wanafuata sheria, lakini dhamiri zimekufa. Kuna watu wanafuata amri za Mungu, lakini dhamiri zimekufa. Hata kuna watu wanatoa sadaka na dhamiri zimekufa. Kwa sababu aliwarudishia pesa, akaona sio vizuri, hawakuchukua. Walisema sheria hairuhusu pesa hizi ziwekwe kwa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wangapi wanamwaga damu na wanaleta pesa kwa madhabahu ya Mungu? Ni watu wangapi wanamwaga damu na wanapeleka zile pesa kwa michango wajenge kanisa la Mungu? Dhamiri zimekufa, hata hawajui sheria inasema pesa zile hazifai kupelekwa kwa Mungu. Hata Daudi alimwaga damu na alikuwa anapigania watu wa Mungu, na Mungu akamwambia huwezi nijengea madhabahu, umemwaga damu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuchukua, walijua haziwezi wasaidia, haziwezi kwa kanisa, wakasema uwanja wa kuzika watu, uwanja wa damu. Hata sasa inajulikana uwanja wa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Dhamiri zetu ziwe hai. Na Yuda alipoona kwamba alichomeka sana, aliona sifai kuishi, ni mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya pesa, akaenda akajinyonga. Tufike kiwango tutakufa ovyo ovyo kwa sababu dhamiri zetu zitatuchoma. Dhamiri zikituonya kabla ya kufanya yale mambo, tuachane nayo, tusije tukafuatwa na mambo alafu tukasema kwamba wewe hatukujua. Kwa hiyo inatusaidia kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia inatuzuia kwenda uchi. Dhamiri iliyo hai ndio inasaidia mtu asiwe uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanatembea uchi. Na hata kwa kanisa unaona watu kanisa hivi. Na mtu anaimbisha pale na tunguo anavaa namna gani? Tuangalie. Ukiona mtu anaenda hajavaa vizuri, dhamiri yake imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Utaendaje kwa nyumba ya Mungu na nguo ambazo hazifurahishi? Hata kwa kazi unaenda nazo unaambiwa hii hapana, lakini unaenda nazo kwa nyumba ya Mungu. Tuangalie, inatusaidia tusitembee uchi. Hebu tuone Petro, Yohana 21 mstari wa 7. Yohana 21 mstari wa 7. Biblia inasema Petro walirudi na wanafunzi kuvua, hawamuoni Yesu. Wakasema huyu alikuwa amekuja, atumuone, ameuawa. Twende tukavue samaki. Yesu akawatokea, hata hawajui ni Bwana Yesu, maana amerudi na nguvu. Yule mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa na Yesu ndio ameandika kitabu cha Yohana, anaitwa Yohana. Yesu akawauliza, mko na kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Wakamwambia hatuna kitu, tumevua samaki usiku kucha na hatujapata. Akawaambia, endeni pale, shusheni nyavu zenu pale kilindini. Walipovua samaki, Yohana akatambua Yesu Kristo. Maana Biblia inasema alikuwa anapendwa, alikuwa anataka saa zote anakaa karibu na Yesu, kifua cha Yesu. Na wewe karibia Yesu uone. Akamtambua, akaambia Petro, unajua huyu ni Bwana Yesu. Petro hakuwa na nguo. Maana unajua mtu akienda kuvua samaki havai nguo kama sisi. Hata ukienda kule pwani, hauingii uko na suti, unavaa nguo nyepesi. Biblia inasema Petro, aliposikia Bwana Yesu alichukua nguo haraka akavaa. Alichukua nguo yake akavaa mbio mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tutamkaribiaje Bwana wakati tuko uchi, wakati nguo zetu hazionyeshi ukuu wa Bwana? Mungu atusaidie tusitembee uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuwe na nguo. Hata unajua unaweza enda kuomba alafu uangalie nguo ambayo umevaa. Unasema hii maombi Unasema hapana, haya hawezi fika, unavaa nguo, unavaa vizuri. Mungu. Kuna kijana mmoja aliyefuata Yesu, na yeye hakuwa amevaa nguo zingine. Alikuwa si kama alikuwa amejifunga kishuka kikubwa hivyo. Unajua siku hizi watu wanatafuta mashuka ya Masai wanajifunga, wanaenda na nini. Si kama yeye alisikia hoi hoi, akasikia kuna mtu amekamatwa. Unajua vile watu ukisikia kuna umati watu wanatoka, akajifunika vitu. Si kama alikuwa anaoga. Katika kitabu cha Marko 14, Marko 14:51 hadi 52, Biblia inasema huyo kijana alikuwa amevaa tu ya juu. Sasa Yesu amekamatwa, watu wakakimbia. Sasa kijana alikimbia, kile kishuka kikatoka, alikimbia uchi wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Tuvae vizuri. Tuvae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio nguo ambazo zinatuletea aibu. Tujiangalie sana, dhamiri zetu zituongoze na ili tusije tukaaibika. Na tukimalizia, dhamiri iliyo hai inatusaidia kutii. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kumtii Mungu, ili ukuwe mtiifu, lazima dhamiri yako ikuwe iko hai. Kwa hiyo Mungu atusaidie na ili tuweze kutii, tukafuata vile Mungu ambavyo anatuambia katika Mathayo 5:23 hadi 24. Matthew 5:23-24. Kuna baba alikuwa na wana wawili. Akakuta wa kwanza akamwambia, enda shambani na mizabibu palilia pale. Akamwambia baba, nitaenda. Baba akajua kazi imefanywa. Yule kijana hakuenda. Akakuta yule wa pili, akamwambia nina shamba la mizabibu, enda. Akamwambia baba, mimi sitaenda, nimechoka. Huyo wa pili dhamiri yake ikamwambia sio vizuri, hujafanya vizuri. Na ukweli ni kwamba yeye ndiye alienda. Watu ambao dhamiri zao zimekufa, atakwambia atafanya kitu na hatafanya. Lakini mtu ambaye dhamiri yake iko hai atakwambia asijisikia kufanya, alafu anageuza mawazo hapa anafanya, kwa sababu dhamiri ziko hai. Kwa hivyo dhamiri zinatusaidia, na mwisho dhamiri ndio zinatusaidia kutoa dhabihu zifaazo kwa Mungu. Kama dhamiri yako iko hai, utasikia unaelekezwa kutoa dhabihu ambalo litampendeza Mungu, usije ukatoa ambalo halifai. Mathayo 5:23, Biblia inasema kwamba ukienda kutoa sadaka halafu usikie kwamba uko na kitu na ndugu yako, kuna kitu mmesumbuana, umebeba mwenzako, achana na hiyo dhabihu, usilitoe. Enda mpatane na ndugu yako, kisha ukuje utoe dhabihu. Lakini ni watu wangapi umeacha umepigana na mtu asubuhi na unakuja kutoa dhabihu? Mungu atusaidie sana. Hizo hao ni watu ambao dhamiri zao zimekufa. Dhamiri yako ikikufa unatoa dhabihu na hata halitafikia Mungu na hujui, hautajua. Biblia inasema wale ni watu ambao kuchinja ng'ombe ni kama kuchinja mbwa. Yaani dhabihu lake ukilitoa, Mungu anaona kile unatoa ni kitu najisi. Katika Isaia 66 mstari wa 3. Kwa sababu unatoa dhabihu ambalo halifai. Wewe unaona umetoa mnyama mzuri, Mungu anaona ni kama umetoa kitu najisi, kwa sababu dhamiri za mtu zimekufa. 1 Samuel 2:29, tunamalizia na hiyo. 1 Samuel chapter 2 verse 29. Biblia inasema Eli walianza kuzoea Mungu. Watoto wake hawaheshimu dhabihu likitolewa. Hata walikuwa wana najisi wanawake ambao walikuwa wanaenda kutoa dhabihu mbele ya Mungu, hawakuwa wanajali. Walikuwa watoto ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo hayafai. Na Eli hakuwauliza. Mungu anakasirika kwa watu ambao mtoto anafanya kitu ambacho hakifai na haumuulizi. Mungu akatuma mtu wa Mungu akamuuliza, mbona mnapiga dhabihu langu teke? Mbona watu wakitoa dhabihu mnalipiga teke? Mungu akakasirika. Akamuuliza, unaheshimu watoto wako kwa nini kuniliko? Nasi tusije tukafika hapo, tuangalie hawa watoto wakati tuko mbele ya Mungu, tusije tukakosa kuheshimisha Mungu. 30 inasema katika hiyo First Samuel 2:30, ninawapenda wanipendao na wao nao niheshimu, ninawaheshimu, na wao nao ni dharau na wafanye kuwa si kitu. Mungu atusaidie dhamiri ziwe hai, tuangalie wakati tunakosea Mungu. Na unajua ni vibaya sana. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati nilikuwa katika huduma na tukasemezana na Mungu, watoto wakacheza sana, Wakaanza kuleta kelele, hata nikawapatia simu. Nikawaambia endeni hapo ndio ni wa keep busy. Tunasema tuna keep busy. Na jambo lile lilifanya Mungu alininyamazia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alininyamazia. Mungu alininyamazia mpendwa. Wakati tunaheshimu watoto, badala ya kuwaleta kwa Mungu tuwaonyesha kuheshimu Mungu, Mungu anakasirika. Tusiangalie tu wenu. Hata hapa kwa kanisa tuangalie. Dhamiri zetu ziwe hai. Na Mungu akauliza, mumemaliza shughuli zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa mbele za Mungu, tusije tukawa watu ati tumezoea tu. Ni kwenda pale, tuko kwa simu pale, tuna chat na tunasikiza neno. Tuko pale tunaandikia na message. Na Mungu akaniuliza, si ndivyo huwa mnafanya kwa kanisa? Na nikaona ni ukweli. Nikamwambia Mungu atusamehe. Na Mungu anauliza, kwani wakati ninanena na nyinyi, hao watoto wenu si watoto wangu niwanenee? Bwana Yesu apewe sifa. Tusije wakati Mungu anatunenea, watoto wetu tumewarusha kule nje. Wakati kuna ushirika, watoto unawarusha kule. Mungu anasema tunawatupa watoto kwa shetani. Wakati sisi tunataka kunyenyekea, tuko mbele ya Mungu, ili hali watoto wetu tumewafukuza kule nje. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie siku ya leo. Tuambie Mungu atukumbuke. Dhamiri zetu ziwe hai. Kila mtu ajiangalie. Tujiangalie wapendwa. Chukua dakika hiyo, ambia Mungu akusaidie dhamiri yako iwe hai. Tusije tukamkasirisha Mungu na hatujui. Tusije tukafanya makosa ya mazoea. Ha? Muda hautoshi, tunaweza tungeangalia njia ambazo tunafanya tunaua dhamiri. Hatuwezi maliza leo. Tutafikisha ujumbe hapo. Tuambie Mungu atusaidie dhamiri zetu ziwe hai. Tumwambie Mungu atukumbuke dhamiri zetu ziwe hai. Dhamiri zikiwa hai, Roho wa Mungu atatunenea tujue haya yanafaa, haya hayafai. Mungu atuhurumie siku ya leo. Wewe ukiwa kijana, utavaa mavazi, utasikia dhamiri ikikwambia hapana, na utaachana na hayo. Wewe ukiwa mzee utafanya haya mambo, utasikia hapana, sifai kutupa watoto wangu, sifai kuwaacha. Tutahurumia watu tukiwa na dhamiri iliyo hai. Tuambie Mungu atukumbuke siku ya leo. Tuambie Mungu atukumbuke siku ya leo. Dhamiri zetu Bwana ziweke hai, ili tukupendeze Bwana, ili tuepuke dhambi, tusije tukakula vitu vilivyo najisi kwa sababu dhamiri zilikufa. Bwana tuhurumie Bwana, tutakase Bwana, kule ambako Jehova tuliua dhamiri zetu Bwana pasipo kujua, tunatubu Bwana. Weka dhamiri za watu wako uhai siku ya leo, wakaweza kukusikia na kuacha mambo yasiyofaa, wasifuate umati unavyofanya, bali wakakufuata Bwana. Tusije tukamwaga damu na bado tunajiita wanao na bado tunakutolea dhabihu Bwana. Dhamiri zetu ziweke hai, tukajua wakati tumekosa, tukaepuka makosa, ili tukakupendeza Bwana, ili tukakufurahisha Bwana. Tuendapo Bwana na kurejea, tuhurumie siku ya leo, tuhurumie siku ya leo, tutakase Bwana, tuoshe upya Bwana, na dhamiri zetu zikawa hai, kila uchafu ukauondoa, na ili Bwana tukakubalika tunapoendelea kutoa dhabihu zetu. Tusaidie kukuheshimisha pamoja na jamii zetu na watoto wetu na wazazi wetu katika jina la Yesu. Hata viongozi dhamiri zao naziombea Bwana, ukazifanya kuwa hai, wataweza kufanya kazi, hawatawatesa na kuwadhulumu watu wako, kwa sababu dhamiri zao utaweka hai, na watajaa roho ya msamaha, watajaa roho ya kuhurumia wengine kutokana na uhai Bwana. Ukaliambia kanisa lako, ninajua uko na jina kuwa hai, lakini umekufa Bwana. Tuhurumie Bwana, tukiwa kanisa lako Bwana, tusije tukawa na jina tuko hai ili hali tulikufa Bwana. Tusije tukawa watumishi waliokufa nasi tunaonekana tuko hai. Tupe.